Naitwa Witness Sangali, ni mratibu katika kituo cha Dodoma, mradi wa Maisha Bora. Tunamshukuru Mungu, sisi kama sisi Dodoma tunahudumia watoto walio kwenye mazingira magumu ambapo ni yatima na watoto wa mtaani. Tunawahudumia watoto hawa katika nyanja tatu. Kwanza, kwa habari ya afya, tuna programu ya kukatia bima za afya watoto hawa, lakini pia tunahudumia watoto hawa katika nyanja ya elimu, ambapo kwenye elimu tunawasaidia vifaa vya shule ikiwemo madaftari, mabegi, uniform na viatu vya shule, vile vitu vyote ambavyo vinahusiana na shule. Lakini pamoja na hapo pia kwenye kipengele cha elimu tunalipa ada kwa watoto ambao hawapo kwenye mfumo ule rasmi wa serikali, tunawapeleka katika masomo ya watu wazima, elimu ya watu wazima kama MEMKWA na ile QT ya miaka 2 kwa ambao wako sekondari. Lakini pia sambamba na hilo tunatoa elimu ya kujitambua na elimu ya masuala mtambuko kama vile mazingira, masuala ya HIV na vitu vinavyohusiana na afya kwa watoto. Hapa tumekuwa na semina ya siku 2 kuanzia jana tarehe 17 mwezi wa tatu mpaka leo 18 mwezi wa tatu tumehitimisha. Tunamshukuru Mungu, tumejifunza vitu vizuri sana kuhusiana na maisha bora, na tunaamini kama watendaji kituo cha Dodoma tumenufaika na tunaenda kuwatumikia watoto katika kuleta maisha endelevu.
Naitwa Daudi Chenge, ni mmoja wa wafanyakazi kutoka kituo ambacho kimekuwa kikifanya kazi ya kuwahudumia watu wasioona ambacho kinajulikana kama Injili kwa Kigeni. Na sasa tunamshukuru Mungu ya kwamba tumepata mradi ambao wenyewe utafanya kazi hasa kwa lengo la kuwasaidia watoto na vijana wasioona. Mradi huu unaitwa Maisha Bora. Na sasa kama tumeingia katika mradi huu, tunalenga kuwasaidia watoto na vijana wasioona ambao ama wako mashuleni au hawako shuleni, lakini ni watoto na vijana wasioona, na kubaini mahitaji na vikwazo mbalimbali wanavyokutana navyo, ili ya kwamba tuweze kuwasaidia katika maisha yao na hatimaye waweze kujikwamua katika maisha yao, hata kama pengine sio kumaliza matatizo yao, lakini angalau kuwasaidia kufikia.
Majina anaitwa Esau Nelson Ngabo, niko pale Nyamahanga Biharamulo, Kagera. Pale tunashughulika na watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu, walemavu pamoja na vijana. Kwa mwaka huu 2021 tumepata ufadhili kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto kwa muda wa miaka 2, na hapa sasa tumepata semina ambayo itatusaidia kuwahudumia hawa watoto. Semina hii imekuwa nzuri sana na imekuwa baraka, imetujengea uwezo mkubwa ambao utatusaidia kufanya kazi kwa ufanisi kwa muhula wa miaka hii miwili. Kwa hiyo tunawashukuru wafadhili, wawezeshaji na watu wote ambao wametufadhili. Tunaamini Mungu atatusaidia kufanya kazi kubwa na nzuri. Mradi huu wafadhili wetu wamefadhili miradi mitatu katika taifa letu ambapo ni Nyamahanga, Biharamulo, Dodoma pamoja na Arusha. Na viongozi wa mradi huu ni viongozi wetu wa FPCT, kwa tunafanya kazi chini yao, tunapokea maelekezo na mipango kutoka kwao. Kwa tunaamini kupitia semina hii na maagizo ambayo tumepewa, mradi huu utapendeza, tutafanya kazi iliyo njema, na kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina.
Naitwa Dr. William Henry, ni mratibu mkuu wa mradi wa Maisha Bora ndani ya kanisa letu la FPCT, the Free Pentecostal Church of Tanzania, ambao ni mradi mpya tunaotarajia kuanza au almost ndio tumeuanza, na tumeanza kwa kuwa na semina elekezi ya kujua mahitaji ya mradi, Andiko la mradi, kujua walengwa, namna ya kuwatambua, namna ya kuwafikia na kutambua wadau mbalimbali ambao watahusika na mradi, lakini na kujua namna ya kuwashirikisha ili tuweze kuanza kutekeleza mradi wetu kwa mafanikio na kuweza kuwa na matokeo mazuri kwa walengwa, lakini pia na matokeo yale ya muda ya kudumu, yale ya muda mrefu. Kwa hiyo tumeanza, tumekuwa na muda mzuri wa semina hii elekezi katika jiji letu la Dodoma, na ambapo kumekuwa na wawezeshaji kutoka maeneo mbalimbali, kutoka makao makuu ya FPCT, lakini pia kutoka katika components mbalimbali za mradi, ambapo mradi una components tatu: component ya Arusha, component ya Biharamulo, lakini pia component ya Dodoma. Kwa hiyo tumekuwa na muda mzuri na tumejifunza mambo mengi mazuri, na mimi kama kiongozi wa mradi ninatarajia kwamba tunaenda kuanza utekelezaji wa mradi huu vizuri, na ninaamini kabisa kwamba tutakuwa na matokeo makubwa, lakini pia tutaweza kuwa na ujuzi na maarifa, na kwa maana hiyo tutaweza kuwa na ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali na tunaweza kuwa na matokeo makubwa mbele ya safari.
Jina naitwa Mchungaji Jackson Muna, ni naibu katibu mkuu wa The Free Pentecostal Church of Tanzania, na hapa tulikuwa na tukio ambalo linahusika na semina elekezi kwa ajili ya mradi wa Maisha Bora. Mimi pia nashughulika na usimamizi wa miradi, kwa hiyo kwa hapo katika semina hii nilikuwa mwezeshaji. Namshukuru Mungu kwamba semina ilikuwa nzuri na ushiriki ulikuwa mzuri na tuliweza kufikia yale malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga, hasa juu ya maelekezi mbalimbali kwa mradi huu mpya ambao unatarajiwa kuanza katika mkoa wa Dodoma, Arusha pamoja na wilaya ya Biharamulo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, imekuwa semina nzuri kwa ujumla kupitia matarajio ya walengwa tuliokuwa tumewalenga ambao ni viongozi wa miradi katika maeneo haya pamoja na wahasibu wao na makeshia, lakini pia na wenyeviti wa bodi za miradi hii. Kwa hiyo kiujumla tunamshukuru Mungu, semina imekuwa na mafanikio mazuri.